Katika mchakato wowote ule ni vizuri kujifunza kutokana na historia, kujifunza kutokana na makosa. Tunafahamu tulikuwa na mchakato wa katiba mwaka 2012 ukafikia ukomo 2014 pasipokuwa na mafanikio. Lile lilikuwa ni darasa, lakini moja kati ya sababu ni kwamba vyama vya upinzani chini ya mwamvuli wa Ukawa walijitoa kwenye ule mchakato. Sasa hilo ni fundisho, kama walijitoa wale sio wenda wazimu.
Kikao ambacho mliketi na Mheshimiwa Rais juma lililopita, kwa namna gani ushirikishwaji wa wananchi utazingatiwa kwa kiwango kikubwa mbali na kundi la wanasiasa?
Katiba ina falsafa nyingi, lakini moja kati ya falsafa za katiba wanadai kwamba katiba ni mkataba au katiba ni makubaliano kati ya viongozi kwa upande mmoja na wananchi kwa upande mwingine. Na katika mkataba huu au makubaliano haya, wananchi wanatwaa madaraka yao na kuwakabidhi viongozi ili waweze kuwaongoza, kuwaletea maendeleo, amani na utulivu.
Njia gani sasa mtakwenda kutumia kuhakikisha wananchi wa pande zote mbili za muungano wanashiriki? Kwa sababu pamoja kwamba mchakato wenyewe umekaa kisiasa, lakini kati ya Watanzania karibu milioni 60, kati ya milioni 8 mpaka 12 ndio wanashiriki siasa. Kundi kubwa sana liko nje ya uwanja wa siasa. Njia zipi mnaenda kutumia?
Ni kweli katiba ni zaidi ya siasa, na kuna hao milioni 8 ambao wanashiriki kwenye shughuli za kisiasa, lakini wananchi wengi ambao hawashiriki kwenye siasa wanapaswa kushiriki kwenye katiba. Sasa ziko njia nyingi. Moja ni kutumia vyombo vya habari ili kutoa elimu ya katiba kabla hata ya kufikiria kutunga katiba yenyewe. Mara ya mwisho watu walipanga kutoa elimu ya katiba baada ya ile katiba pendekezwa kukamilika. Ilikuwa sahihi, lakini ilikuwa ni mapungufu. Profesa Shivji kwenye kitabu chake kimoja aliwahi kusema katiba ni nini? Alisema kwamba katiba ni nyaraka ya kisheria yenye uhalali wa kisiasa. Ni nyaraka ya kisheria kwa sababu ukisoma yale maneno maandiko ya kisheria sheria hivi, lakini sheria za kawaida zinafika hiyo, lakini katiba inabidi ivuke hapo kuwa nyaraka ya kisheria. Lazima ipate uhalali wa kisiasa na uhalali katika jamii. Sasa uhalali, hiyo legitimacy, inatokana na ushirikishwaji.
Sasa unadhani mpaka kufika mwaka 2024 kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na hata ule wa mwaka 2025 kunakuwa na matumaini ya kupata hicho kitu tunachokitafuta?
Uwezi ukaweka tarehe mahususi kwamba mpaka tukifika hapa ndipo tutapata katiba. Ushirikishwaji wa wananchi na ukinzani wa mawazo katika jamii ndivyo unaweza ukaamua tutumie muda gani zaidi. Kwa mfano, jirani zetu wa Kenya walitumia takriban miaka 19. Walitamani wapate katiba haraka. Walikwenda vikundi vya kijamii nasema hapana, sisi hatujalizika hiyo. Kama ambavyo ilitokea 2014. Endapo Ukawa wangeridhika tungepata katiba mpya 2014. Na ilitumika busara. Kama bunge la katiba na serikali ya CCM ingelazimisha ila 2014 kwamba Ukawa wametoka nje, sisi tulende tu kwa sababu wananchi wanataka katiba, hiyo katiba ingekosa legitimacy.
Kwa mantiki mengine, daktari, katika kikao ambacho mmeketi na Mheshimiwa Rais, kuna mwongozo wowote ambao umetoka, hatua zipi za mchakato huu zitakwenda? Kwa sababu kwa maneno yako yawezekana hata kuchukua miaka mingine 20.
Katika kikao tulichokifanya na Mheshimiwa Rais tulirejea nyaraka mbili muhimu. Nyaraka ya kwanza ni taarifa ya Tume ya Rais iliyoongozwa na Profesa Mukandala, na nyaraka ya pili ni taarifa ya maridhiano kati ya Chama cha Mapinduzi na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Sasa ukienda kwenye taarifa ile ya Profesa Mukandala Imeweka hatua 6 za kufuata kuanzia sasa mpaka tutakapoipata katiba mpya. Na hatua ya kwanza wameiweka kama maridhiano ya kitaifa. Maridhiano ya kitaifa. Na hii maridhiano ya kitaifa ni mchakato ambapo kunakuwa na mjadala mkubwa katika nchi wa mambo ya msingi katika katiba, na lazima makundi yote katika jamii hiyo, katika nchi hiyo wakubaliane na, yani kama vile nguzo za katiba.
Lakini tunafahamu fika kwamba kuna nyakati tunafika kukubaliana kwa kutokuelewana pia.
Yale ya msingi mara nyingi yanamgusa kila mtu. Kwa mfano, nichukue mfano wa Afrika Kusini. Wakati wanatunga katiba yao, walitengeneza mambo ya msingi takriban 34. Yalivyokwenda, kuna watu wengine waliyakataa yale ya msingi. Lakini wenzetu walikuwa na bahati, walikuwa na mahakama ya katiba.
Kwa mantiki hiyo, kuna vitu vya kipaumbele ambavyo vitakwenda kuanza kabla. Mathalan, mabadiliko ya sheria ya vyama vya siasa, uundwaji wa tume mpya ya uchaguzi.
Katika kikao kile na Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo makubwa mawili. Moja, mchakato wa katiba mpya. Lakini pili, marekebisho ya sheria zinazohusiana na siasa, uchaguzi na demokrasia. Hapa tunaongelea sheria ya tume ya uchaguzi, sheria ya uchaguzi, sheria ya vyama vya siasa. Hizi sheria tatu hizi, kwa sababu nazo zimelalamikiwa kama ambavyo watu wanalalamikia katiba. Kwa hiyo malalamiko yale ni lazima yafanyiwe kazi. Uzuri ni kwamba mchakato wa sheria unatofautiana na mchakato wa katiba. Ndio maana kama unakumbuka mara ya mwisho tulikuwa na bunge maalum la katiba.
Na katiba. Sasa
Lakini kwa sheria ni bunge hili hili, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambalo lipo.
Bunge la Jamhuri. Yeah.
Na serikali ipo. Na sisi serikali, hasa Wizara ya Katiba na Sheria, kupitia Tume ya Kurekebisha Sheria tumeshafanya utafiti. Lakini taarifa hizo mbili za Profesa Mukandala, taarifa za maridhiano ya Chadema na CCM imeongelea tena mambo hayo. Kwa hiyo at least tumepata maoni ya wadau katika sekta hiyo.
Kwa kuanzia mnapo.
Kwa sababu haya mambo ni ya kisiasa.
Kwa hivyo 2024 tunategemea katika uchaguzi wa serikali za mitaa kuna marekebisho tayari yatakwenda kufanywa.
Kwenye hizi sheria zinaweza zikapatikana mapema zaidi.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.